Mwingine, shirika la Don Orione Center iliyoko eneo la Kandisi ambalo linasimamia watoto wanaoishi na ulemavu hapa nchini lilizindua rasmi msaada wa kusaidia familia zilizoathirika na korona hapa nchini.
Today we are here to launch the Don Orione Center COVID-19 response project that has been funded by the Hickey Family Foundation from the United States of America. Through this project, we have been able to distribute 325 food packs to poor and vulnerable families from within our local community of Kandisi.
Watu kutoka sekta mbalimbali waliweza kufaidika na msaada huu ikiwemo idara ya afya.
These families were identified and categorized into 7 main groups: women market vendors, motorbikes and tuk-tuk riders, women ballast crushers, sand offloaders, poor families from within our parish, poor families from within our neighborhood here under the Orione Club, that is a group of children who come here for inclusion. And then finally, a children's home, Christian Hands, that is our just neighboring our institution. Additionally, through this project, we have also been able to assist Olekasasi Health Center that has been earmarked as an isolation center for the response and of COVID-19. So we have assisted this health center acquire medical equipment and personal protective materials and items for their frontline health workers. To be specific, they have received oxygen concentrators, nebulizer machines, infrared thermometers, among other main and major equipment that is going to help them respond effectively.
Nilipouliza jinsi wanavyofikia familia hizi.
These families were identified through a community outreach that we did with the help of local volunteers. We run a farm here, and through this farm, we are able to receive a lot of people from our community who come in to purchase vegetables. And from this experience, we are able to see the need that they have. We talked to them, we visited their homes, we visited families that have children with disabilities. We identified them and we gave them vouchers that made it possible for them to access to this relief today.
Niliweza kuhoji baadhi ya wale waliofaidika na msaada huu na hapa maoni yao.
Kwa majina naitwa Simon Mataen, Nursing Officer in charge of Olekasasi Health Center. Kwa hii siku ni siku kubwa na tunashukuru sana Don Orione Center kwa kutusaidia na vifaa za kujikinga wakati tunahudumia wateja wetu hapo hospitalini.
First and foremost, let me introduce myself. My name is Jackson Soke, working at Kandisi Boda Boda. I'm so grateful to get this opportunity. Don't take it for granted. This community has been so grateful to people. It has joined hands, and this is just an example. We should be one and join hands together. As a Kenyan, we should be united to fight this pandemic.
Mheshimiwa Mwadhi Pere ambaye ni mwakilishi wadi wa Rongai alihudhuria hafla hii na kuwashukuru Don Orione Center kwa msaada wao.
Okay, kwa majina naitwa Mwathi Marimbe Pere. Mimi ndiye mwakilishi wa wadi ya Ong'ata Rongai ambayo iko katika Kajiado County. Siku ya leo watu ya Olekasasi Health Center na community ya Ong'ata Rongai wameweza kufaidika na msaada kutoka kwa the Orione Community Training Center ambaye wameweza kupatia wananchi familia takriban 400 chakula za kujimudu katika kama wiki moja. Vile vile katika faraga hii tunashukuru sana kwa niaba ya serikali ya Kajiado County, kwani the Orione Community wameweza kutusaidia na vifaa za kupima na kujikinga na janga hili ambaye ni la ugonjwa la COVID-19.
Langu jina Arbe Bonaya kwa uvumbuzi wa habari katika runinga ya Capuchin.
Corona imeathiri kazi yangu.
Imetupata kwa hali nyingine mbaya sana.
Hatuendi kazi, tuko kwa milango.
Na mimi nikiwa kama ni mwananchi, imeniathiri mahali pakubwa sana.
Nimefanya fanya mjengo, after 2 weeks ikaisha.
Hasa tukiwa hapa kama sisi wana boda boda, kazi imerudi chini.
Imefanya uchumi iko chini, hakuna kusherehekea siku hizi. Watu watakaa tu kwa nyumba, watu waombe tu kwa nyumba.
Hakuna lolote lenye tunaweza fanya, lakini tunaomba Mungu hii mambo itaisha.